CCM oye! CCM oye! Martha Mlata oye! Mneki wetu oye! Lucy Shehe oye! Mneki, utanisamee sijui jina lako. Ni kwa hiyo nimetumia cheo. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, binafsi na mimi niendelee kukushukuru kwa umoja na mshikamano ambayo unauongoza kwenye mkoa huu. Unatupa fursa ya kutembea sehemu mbalimbali na kuendelea kuangalia mazingira. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wangu ameomba udhuru, alienda kwenye msiba Manyoni jana, amechelewa kurudi, kwa hiyo akaomba pia nimtolee udhuru. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mi leo ningeomba nisiongee mambo ya CCM. Tunasherehekea kuzaliwa kwa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako naomba leo nihubiri Injili kidogo kama dakika chache hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi ni chama cha Mungu. Hata ukiziangalia herufi tatu, kirefu chake ni chama cha Mungu. Ndiye maana ya kirefu cha CCM. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wa dini wako hapo nyuma yako watakuwa mashahidi. Rangi ya njano na kijani ni rangi za mbinguni. Ukisoma Biblia, ukisoma Qur'ani, hakuna kanisa lolote lilioko hapa duniani ukienda madhabahuni utakosa rangi ya kijani na njano. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, bendera ya Mtume Muhammad ilikuwa na rangi ya kijani na maandishi ya njano. Ndiye maana Mungu akaifanya nchi pia kwa kupendezesha, akaweka rangi za kijani kwenye miti, kwenye mazao na maua yao yakawa ya njano. Kwa misingi hiyo, chama hichi ni chama cha Mungu, na kukishinda chama hichi ni kazi ngumu sana, kwa sababu ni chama kinachotokana na Mungu. Lakini ndugu mwenyekiti, chama hichi ndicho kenye imani. Tuna imani ya Kikristo, tuna imani ya Kiislamu, lakini tuna imani ya Chama cha Mapinduzi. Dini zote zinahubiri upendo, amani, umoja na mshikamano, na chama hichi kinahubiri mambo hayo hayo. CCM oye! CCM oye! Na ndugu mwenyekiti, vyama vya upinzani Tanzania vimeanza 92. Kwa nini vimeanza 92? Chama cha Mapinduzi ndicho kimekuwa ukombozi kwenye nchi hii, kama ambavyo Bwana Yesu amekuwa mkombozi kwenye dunia hii. Yesu alipigania ukombozi wa dunia hii. Chama cha Mapinduzi kimepigania ukombozi kwenye nchi hii. Vyama vya upinzani vimekuja mapema 92, lakini upinzani ulianza kuanzia mbinguni, na mwanzilishi wa kwanza wa mageuzi na upinzani ni Shetani. Shetani ndio alikuwa mwanzilishi wa kwanza wa mageuzi, lakini Shetani Alikuwepo mbinguni baada hata ya Yesu. Ukitaka kujua kasome kitabu cha Ayubu. Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi na watakatifu wangu? Anamwambia nimetoka kuzurura huku na. Lakini kwa mujibu wa Biblia, baada ya Yesu kwenda msalabani, aliposulubiwa na kwenda kuzimu na kufufuka, shetani alifukuzwa mbinguni. Ndio maana kwenye Ufunuo tunaambiwa malaika Gabrieli alianza vita na shetani, na tukamwona shetani akishuka duniani kama umeme. Alipokuja duniani akawa hana kazi ya kufanya, ndio maana akaanzisha vyama vya upinzani. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano ni wako, naomba niishie hapo. Asante.